Na bahati nzuri kwa upande wa Simba wana mchezaji ambaye ana uwezo wa kuconvert penalty zake kwa 100% mpaka hivi sasa, Jean Charles Ahoua.
Shawa ya. Na huku kwa upande wa Yanga nako anazungumzwa pia, manake huku ndio imekuwa hatari sasa. Yule ambaye alianza kwa kuchechemea sasa hivi anaonekana kawa hatari, ana hat-trick zake mbili mkononi na anaonekana bado ni tishio, anaweza akapiga hata hat-trick pia tarehe 8. Inawezekana.
Ana bahati nao.
Na anawajua
Na
Ana
wakati kwa upande wa
ndiye
bahati nao.
pili.
Hadi migoli ya mbali anafunga.
na hivi sasa ndiye mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kuliko wote wale kwenye dabi, kwa wale wachezaji ambao ni active, akuwa na mabao 4 kwenye dabi.
Ndio. Ndio. Unaona sasa shughuli yake.
Kwa hiyo wanafuatiwa na Max Nzengeli mabao 3, then pana Kibu Denis mabao 2.
Ndio.
Namba simlesa kwamba mpira ni namba.
Namba sawa.
Sasa namba situ anakushushia namba hapo.
Yes, sasa hizo ndo namba. Kwa maana Stephane Aziz Ki mabao 4, Max Mpia Nzengeli mabao 3, then anafuata
Ndio. Hivi Mzize na mabao mangapi?
Mzize hajaifunga kwenye dabi.
Hajafanikiwa bado.
Yes.
Ila hii.
Baada ya hapo ni Kibu Denis ana mabao 2.
Hii anaweza akawabeba hii.
Then baada ya hapo kuna moja moja, unazungumza Pacome Zouzoua ana goli 1. Mwingine mwenye goli 1 Kennedy Musonda, yes, ana goli 1.
Musonda alipiga kichwa ile.
Hao ni baadhi ya wachezaji wenye bao moja moja ambao wako active, ambao wanaweza kushiriki kwenye mchezo wa tarehe 8.
Alafu kuna wachezaji ambao sasa wameshazoea kuwafunga watu kwenye mechi hizi kubwa, wanafunga tu.
Wakina nani hao? Upande wa pili wa Yanga ni kina nani?
Pumelelo.
Dube. Yaani ndio huyu ambaye tumemsema huyu anaonekana ni hatari zaidi. Lakini ndio kuna wamemtaja hapo nani bwa mdogo Mtanzania Mzize, Stephane Aziz Ki bwana harusi naye anaonekana wa moto kweli kweli.
Clement Mzize. Bwana harusi bwana, kama anapewa dua za kurujuani yule bwana amewaka.
Umeona Chama naye jue Chama ndo vile anacheza huku kanuna lakini anatupia yani.
Na ushindi wa mwisho ulitoka miguuni kwake, ile free kick ambayo alikuwa ameweza kuipiga.
Yes, nakumbuka ile free kick ya mwisho ile ndo Simba wakalala jioni. Mtu tuta